Karibu sana. Tunaendelea na project yetu. Project yetu naona inafikia sehemu nzuri. Ukiangalia hapo kwa muda, hebu nikuoneshe dishi sasa hivi linazunguka kutokana na idea yetu. Hebu kama angalia, tutaona dishi hapo linakwenda, linakwendaje sasa. Tumeweza kudesign project yetu imekwenda vizuri. Tumeweza kuattach gearbox mbili ziweze zinajizungusha zenyewe. Na hapa tukienda juu, ukijaribu kuangalia juu nini kilichofanyika. Hii ndo project yetu sasa hivi. Umeona mota ina rotate, gearbox mbili tumeshazimount vizuri kama inavyotakiwa. Sprocket inazunguka hapo, umeona. Kwa hiyo project yetu kwa asilimia kubwa imeenda vizuri, na ukiangalia speed tulioseti kwenye inverter yetu inaonyesha kama 20 na hivi. Kwa hiyo speed tunayoitaka ndo tumeweza kuipata. Kwa hiyo mashine yetu inakwenda kabisa. Shukrani. Hebu tuangalie nini kitachoendelea. Mounting nzuri, perfect. Umeona nimeweza kutafuta space hapa imekaa vizuri. Gearbox number 1, gearbox number 2, motor. Motor rating yake uone. Kwa hiyo project inaenda vizuri kabisa. Hebu nishuke chini uone dishi inakwenda. Kwa hiyo unaiona dishi iko juu kabisa hapo. Kwa kusema hapo ipo dishi kwenye nyuzi 28 inakwenda nyuzi 38 hapo. 38 kwenda 36 imeshapita. Inakwenda kabisa, mambo si mabaya. Kwa hiyo target yetu sasa hivi kufanya remote setting, kwamba nitafute control ya 433 megahertz ambayo nitaweza kuinstall na inverter pale kusudi nikiwepo popote dishi iweze kuzunguka, nikiwepo popote, kwa sababu tunatumia inverter ya single phase to three phase na control yake pale tuta attach kadi ya 433 megahertz frequency. Kwa hiyo nitaweza popote remote kwa distance fulani inaweza kuzungusha. Shukrani sana.